Sekta tuna makampuni tena ya uhakika. Suma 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 JKT yeah. Sekta ya ujenzi, uhandisi na ushauri, Suma JKT Construction Company Limited. Suma JKT.
Hapa tupo mkoani Manyara katika halmashauri ya wilaya Simanjiro. Suma JKT Ujenzi kanda ya Kaskazini wanatekeleza jukumu la kujenga jengo halmashauri ya wilaya ya Simanjiro. Ungana nami Koplo Steve Mapunda kujionea ni jinsi gani Suma JKT kanda ya Kaskazini wanatekeleza jukumu hilo la kujenga jengo hili. Meneja ujenzi Suma JKT kanda Kaskazini anasema utekelezaji wa mradi huu wa jengo hili la halmashauri ya Simanjiro umefikia 80%.
Kwa majina anaitwa Luteni Kanali Daudi Mabara Zengo, meneja wa Suma JKT Ujenzi kanda ya Kaskazini. Hapa tulipo ni Simanjiro kwenye mradi wa jengo la halmashauri ya wilaya Simanjiro ambao ujenzi wake tulianza kutekeleza kuanzia mwaka 2018 na sasa hivi tuko kwenye 80%. Gharama ya mradi huu ni bilioni 5.233, ambapo ni tunajenga jengo, tunajenga uzio, tunajenga kibanda cha walinzi na kufanya landscaping ya eneo hili. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyoona tumeshakamilisha jengo, tumeshapaka rangi. Sasa hivi hatua tunayofanya sasa hivi tunajenga tiles. Kwa hiyo tunategemea jengo hili tuwe tumeshalikamilisha na waanze kulitumia.
Naye msimamizi wa mradi huu amesema pamoja na kutoa malighafi mbali ikiwemo mchanga na kokoto, wanajitahidi kukamilisha mradi huu kwa wakati.
Kwa majina naitwa Sergeant Lusukumilo Thompson Njeje, ni site foreman wa mradi wa Simanjiro. Mradi huu kutoka makao makuu ya kanda ya kaskazini una umbali wa kilomita 160, na umbali wa kutoka kuchukua matirio kama mchanga ni kilomita 50 mpaka kuleta site. Na barabara, njia zote hizi tulizotumia ni njia za vumbi. Mradi huu tunategemea kukabidhi miezi 4 ijayo. Tuna mafundi wa kutosha, kama siku ya leo tunao mafundi 20. Kwa kazi zinazoendelea hapa tuna mafundi wanaotoka eneo hili la Simanjiro na pia tuna mafundi ambao tumetoka nao Arusha, lakini sana sana wengi wanatoka hapa na baadhi yao wapo kwenye kitengo cha kufyatua tofali ambazo zinahusika na hili jengo.
Kwa upande wake mwananchi wa eneo hili amemshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwajengea jengo bora na la kisasa.
Mimi naitwa Joseph Makia, mimi ni mwananchi wa Simanjiro. Nashukuru sana kwa jengo hili ambalo limejengwa katika wilaya hii. Jengo zuri sana ambalo limepitia kwa kupitia fedha za rais wetu. Yaani ni jengo ambalo litaleta ubora sana katika wilaya hii, ambao ni jengo la kisasa limejengwa na Suma JKT. Kwa kweli ni jengo ambalo limekaa kwenye ubora mkubwa sana, na ambalo nafikiri katika huduma za hapa wilaya ya Simanjiro zitakuwa ni huduma za kisasa ambazo zitakuwa katika utaratibu kwa ajili ya wananchi. Nashukuru kwa rais wetu Mama Samia kwa kutuletea jengo hili zuri katika wilaya ya Simanjiro. Kwa poli hili, jengo hili litakuwa ni baraka. Kweli ukiangalia mazingira yalivyo ni mbali sana na mji ambao tukisema kama mahali ambapo limejengwa huku, imekuwa ni jengo ambalo litaleta msaada mkubwa kwa kweli. Kwa umbali huu kutoka labda Arusha mpaka kufika hapa, nafikiri itakuwa ni baraka huku.
Mtazamaji wa Suma JKT TV, kama ulivyoweza kuona mradi huu wa halmashauri ya Simanjiro unatekelezwa na Suma JKT kanda ya ujenzi Kaskazini. Ujenzi huu uko umbali wa kilomita 160 kutoka makao makuu ya kanda ya Kaskazini, Na wanachukua malighafi ikiwemo mchanga na kokoto kutoka umbali wa kilomita 50. Tumeweza kujionea ni jinsi gani SUMA JKT wanavyotekeleza ujenzi kwa uzalendo kama Watanzania. Hivyo basi, kwa Mtanzania unashauriwa kutumia SUMA JKT kwa ujenzi wa majengo ya mtu binafsi, serikali na taasisi. Hadi kufikia hapa sina la ziada. Nikiripoti kutoka katika eneo la ujenzi wa halmashauri ya wilaya Simanjiro, naitwa Koplo Steven Mapunda nikiwa sambamba na Sergeant Paul Misana. Usikose kufuatilia vipindi vyetu vingine kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram. Asante na kwaheri.